Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 21. Somo lisemalo ni urithi wa aina gani? Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Waamuzi 13 mstari wa 12. Maneno yaliyosema kwa mke wa Manoa yana ukweli ambao akina mama wa leo watafanya vyema kuujifunza. Mtoto ataathiriwa kwa ajili ya wema au kwa ubaya na tabia za mama. Lazima yeye mwenyewe atawaliwe na kanuni na lazima afanyie kazi kiasi na kujikana nafsi ikiwa anataka ustawi wa mtoto wake. Ikiwa hana msimamo kabla ya kuzaliwa kwa mtoto wake, ikiwa ni mbinafsi, wa kukasirika hovyo na wa kutaka mambo kwa lazima, tabia ya mtoto wake itabeba alama za njia yake mbaya. Lakini ikiwa atashikilia yaliyo haki kwa uthabiti, ikiwa ni mwema, mwenye upole na asiye mbinafsi, atamrithisha mtoto wake sifa hizi za tabia. Na akina baba pia wanahusika katika jukumu hili. Wazazi wote wawili huhamisha tabia zao wenyewe, kiakili na kimwili, silka na uchu wao wa chakula kwa watoto wao. Swali la kina baba na mama linapaswa kuwa, je, tunapaswa kumfanyia nini huyu mtoto atakayezaliwa kwetu? Athari za mvuto wa wakati wa ujauzito hazijazingatiwa na wengi, lakini maagizo yaliyotolewa toka mbinguni kwa wazazi wale wa Kiebrania yanaonyesha jinsi jambo hili linavyozingatiwa na Muumbaji wetu. Mama ambaye ni mwalimu anayefaa kwa watoto wake lazima, kabla ya kuzaliwa kwao, aunde mwenendo wa kujikana nafsi na kujitawala, kwa maana anahamisha kwa watoto wake tabia zake mwenyewe, tabia zake zenye nguvu au zilizo dhaifu. Adui wa roho anaelewa jambo hili vizuri kuliko wazazi wengi. Ataleta majaribu kwa mama, akijua kwamba ikiwa hatampinga, anaweza kumzuru mtoto kupitia kwake. Tumaini pekee kwa mama li katika Mungu. Hataomba msaada bure. Atamwezesha kuhamishia kwa watoto wake tabia ambazo zitawasaidia kupata mafanikio katika maisha haya na kupata uzima wa milele. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo ni urithi wa aina gani? Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha wazazi kuwa tuna majukumu ya kufanya kwa watoto wetu na tunatakiwa tuwarithishe kilicho chema. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena.
Kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi